بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na risala hii adhima, risala inayoonyesha mambo yanayofungamana na mwezi huu wa Dhulhijja na yale yaliyokuwemo ndani yake katika fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka. Na leo biidhnillah tabaraka wa ta'ala tutaanzia sha'airu yaumil Eid, alama na matukufu yaliyomo ndani ya siku ya Eid. Ni yapi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ndani ya siku ya Eid kama ni mambo yaliyo matukufu na mambo muhimu. An Abdullah ibn Qurt radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: inna a'zama al-ayyami 'inda Allah ta'ala yawm an-nahri thumma yawm al-qarr. Akhrajahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, inna a'zama al-ayyam, hakika katika matukufu zaidi ya masiku, inda Allah, mbele ya Allah ta'ala, yawm an-nahri au yawm an-nahri, siku ya an-nahri. Yawm an-nahri ni tarehe 10 Dhulhijja, siku ambayo mahujaji huchinja vichinjo vyao alhadaya. Na yaumu alqarr, yaumu alqarr ametaja chini hapa akasema, yaumu alqarri huwa alyaumu alladhi yali yaum an-nahri, ile siku inayofuatia baada ya siku ya kuchinja. Lianna an-nasa yakiruna bimina, watu hukaa na kupumzika katika mji wa Mina. Hakuna ibada zaidi ya ramyul jamarat na kufanya adhkari na vitu vingine. Hakuna ziada ya mambo katika siku hii, kwa maana yale manasik a'dham imeshamalizika, kama ni arkan zimeshatimia, walishavaa ihramu, walishafanya tawafu al-ifadha, walishasimama katika Arafa, bakia baada ya kurembea wanapumzika. Hii ni siku yaumul qarr, inaitwa hivyo. Na zimekuja kauli kuhusiana na ubora wa siku ni siku mbili. Vile vile imekuja hadithi kwamba yaumu Arafa wa yaumu an-nahri. Thumma ikhtalafa al-ulama ayyuhuma afdal, ipi bora zaidi kuliko zote. Kama ilivyo katika al-layali, Lailatul Qadr ni afdal min al-layali, ni bora kuliko usiku zote. Kadhalika ya katika masiku vile vile kuna khilafu za ahlul ilm. Wapo waliosema yaumu Arafa ni afdal al-ayami ayami ad-dunya, yaumu Arafa afdalu ayami ad-dunya, ndio bora ya masiku ya dunia yaumu Arafa kuliko zote. Na hapo nasema yaumu nahri ndiyo bora zaidi kuliko masiku zote. Na kauli waliosema yaumu nahri walikuwa na nguvu zaidi, wakasema ndiyo siku ambayo Allah amesema yaumul hajji al-akbar. Yaumun nahri ndio yaumul hajji al-akbar. Kuzipo waliosema yaumu Arafa, zipo waliosema yaumu an-nahr. Na jumla yote ni siku bora zote, ni siku bora zote. الحديث دليل على فضل يوم النحر وأنه أعظم الأيام عند الله. Katika hadithi hii ni dalili juu ya fadhila ya siku ya kuchinja, siku ya 10 Dhulhijja, nayo siku hiyo ni a'zamu ay al-ayyam, ni bora ya masiku inda Allah ta'ala ala al-itlaq, wa huwa yawmul hajj al-akbar, na hiyo ndiyo yawmul hajj al-akbar aliyosema Allah ala adhhari al-aqwal, juu ya dhahiri zaidi ya kauli za wanawachuoni, yawmun nahri ni afdal kuliko yawmu Arafa na yawmu al-Qarn. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yawmul hajj al-akbar yawmun nahri. Yawmul hajj al-akbar ni ile yawmun nahri, ni ile siku tarehe 10 Dhulhijja. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام. Siku ya Arafa, siku ya Nahri na siku za Tashriq 11, 12 na 13, wa ayamu tashriq. Eiduna ni idi zetu, yani ni Eid kwa maana siku ambazo zajirejea kila mwaka na tunaziadhimisha. Ahla alislam, ay ya ahla alislam, mahdhufu ya nida, ahla alislam, enyi Waislamu. Wa Eid an-nahri afdal min Eid al-fitri, na Eid an-nahri ndiyo bora zaidi kuliko Eid al-fitr. Idi tunayosherehekea baada ya mfungo wa Ramadhani na Eid tunayosherehekea baada ya ibada ya haji, hii ya ibada ya haji ni kubwa zaidi, yani hii ndio Idi kubwa kuliko Idi ile. Lakini watu wanachukulia vilivyo sivyo, yani watu ile kule ndio yuadhimuna kathira Eid al-Fitr, kama kuna nguo mpya inunuliwa kule, Eid al-Adha itavaliwa ile ya imevaa kule. Kadhalika katika sehemu za kazi kule ndo mtapewa likizo ndefu kidogo, hiyo unapewa siku moja au siku mbili kwisha. Lakini usahihi kwamba hii ndio idi kubwa ya Uislamu kuliko idi ile kule. Lianna Eid an-nahri fihi as-salatu wadh-dhabhu, kwa sababu ndani ya idi hii kuna sala na kuna kuchinja. Wadhalika fihi as-sadaqatu was-sala, na katika hilo kuna kutoa sadaka na sala. Wadhalika, na ile kule, yani Eid al-Fitri kuna as-sadaqatu was-sala, kuna zakatul fitri ile kule na as-sala, yani salatul Eid. Wan-nahr afdalu min as-sadaqa, na zakatul fitri na kuchinja bora zaidi kuchinja kuliko zakatul fitri. Ndio maana wanachuoni wakasema hii ibada ya kuchinja unaweza ukakopa, lakini ile kule huwezi ukakopa, sababu hii ni ibada kubwa zaidi kuliko ibada ile kule. Kama anna yawm an-nahri yajtami'u fihi sharafu al-makan, kama vile ambavyo yawm an-nahri inakusanyika ndani yake sehemu tukufu wa zaman na zama, lihujjaji baiti llahi al-haram, kwa sababu wao wamekwenda sehemu tukufu na wametenda yaliyo matukufu katika muda ulio mtukufu, yani katika kwanza katika mwezi uliokuwa na hurma, sawa, Dhul Hijja, mwezi wenye hurma, katika ayyam zilizokuwa afdal, masiku mabora, bali unapatikana yaumun nahri ndio afdalu al-ayyam, bora ya masiku inda Allah azza wa jalla. Kwa ukiangalia kila ukipima mizani Unakuta kauli yenye nguvu ni yaumu nahri, kadhalika Eid al-Adha au Eid an-Nahri ni afdal wa akbar min al-Eid al-Fitr. Fahim. وفي هذا اليوم وظائف نرتبها كما يلي. Katika siku hii kuna mambo ya kufanya kama ambavyo tutayatiririsha ifuatavyo. La kwanza, al-khuruju ila musalla al-Eid, kuna kutoka kuelekea katika musalla wa Eid, kwenye sehemu ambayo watasalia watu kwenye viwanja, fil buqa, ala ahsani hay'a, katika namna iliyokuwa nzuri, mtu apendeze, mutazayyinan bima yubah, hali ya kujipamba kwa yale yaliyohalalishwa. Anavaa nguo yake nzuri, anajitia manukato yale yaliyo mazuri kabisa. Taasiyan bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hali ya kujiigiza na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala yatruku at-tanaddufa wat-tazayyuna hatta yadhbaha udhiyata, na wala asije akaacha kujitia manukato na kujipamba mpaka achinje, kama yafaluhu baadhi nnas, kama afanyavyo baadhi ya watu. Yani baadhi ya watu wanaacha kujipamba siku ya Eid kwa sababu ya kusema mpaka wamalize kuchinja. Naam, hatukati kucha wala hatukati nywele mpaka tuchinje, lakini twajipamba. Yani jipambe, jinukatishe vile wewe unaweza. Hata kama manukato 6 kwa pamoja, jitie nayo, bado unukie vizuri tu basi, sio kunukia vibaya. Wala yatruku tanaddufa watazayyun, wala asiache kujinadhifisha na kujipamba, hata yadhbaha udhiyata, mpaka achinje. Bali kama yafaluhu baadhi nnas, kama afanyavyo baadhi ya watu. Wayubakiru ila almusalla, na aamke mapema, awahi kwenda sehemu ya kusalia, afike mapema. Liyahsula lahu ad-dunubu min al-imam, ili papatikane kwake ule ukaribu wa imam, akaribie zaidi alipo imam. Wa fadlu intidhari as-sala, na fadhila za kusubiria as-sala. Jambo la pili, yusannu at-takbiru fi tariqihi ila al-musalla, panasuniwa kuleta takbira katika njia yake anapoelekea katika musalla, hatta yakhruja al-imamu lis-salah, mpaka atakapotoka imam kwa ajili ya sala. Wa idha shara'a al-imamu fi al-khutbah taraka at-takbir, anapoingia imam katika khutba aache takbira, illa idha kabbara fayukabbiru ma'a, isipokuwa anapoleta takbira imam al-khatib ataleta pamoja naye takbira, lakini anamsikiliza khatibu nini anasema. Idha kabbara al-khatib yukabbir ma'a. Fahimtu? Naam. La tatu, tusannu mukhalafatu at-tariq, panasuniwa kubadili njia. Wa huwa nalo an yadhhaba min tariqin wa yarji'u min akhar, ataenda kwa njia nyingine, atarejea kwa njia nyingine. Yani anakwenda kwenye musalla kwa njia nyingine na anarudi kwa njia nyingine. Wanasema ahlul ilm, ili adhihirishe mashair, ile sha'air idhihiri, njia hii ikaonekana na njia ikaonekana, ala ahsani alhay'a, kaonekana na hawa na hawa, kasalimiana na njia hii, kasalimiana na njia ile. Kama warada an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, kama ilivyokuja kutoka kwa Jabir radiyallahu anhuma qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha kana yawm Eid khalafa at-tariq, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inapokuwa siku ya Eid hukhalifu njia. Yusannu fi Eid al-Adha alla yaakula shay'an hatta yusallia, panaikwa sunna katika siku ya Eid kutokula ile asubuhi mpaka urudi kusali. Unapoamka asubuhi kujitayarisha kwa ajili ya musalla, kwa ajili ya sala, usile mpaka utakaporejea kuja kutoka kwenye kusali. Kinyume na sala ya Eid al-Fitri, ile unakula kabla ya kwenda musalla al-Eid, hii unakula baada rujui min musalla al-Eid. لما ورد عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم، alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakhruju yawm al-fitr hatta yat'ama, Alikuwa hatoki siku ya fitri mpaka ale. Wala yat'amu yawm al-adha, na alikuwa hali siku ya adha hatta yusalli, mpaka asali. La tano, salatu al-Eid sunnatun muakkada, sala ya Eid ni sunna muakkada, na imekuja kauli biwujub kama atakavyoeleza mbele mwenyewe. Yahrisu almuslim ala adaiha, atafanya pupa muislam kunako kuitekeleza. Wayambaghi, na inapaswa hathu nisa, yapasa kuhimizwa wanawake wal aulad ala huduriha, kuhudhuria. Ghaliban wanawake wanaachwa majumbani na watoto, wachukuliwe, watayarishwe, wasaidiwe usiku katika matayarisho ya taam na at'ima, kisha baadaye wachukuliwe pamoja watu wote waelekee katika musalla Eid, ili ile fakhar na idhar sha'airi alislam idhihiri. Liyahlika man halak, afe na aangamie, aonegere na onagere, totoka hao na familia zetu. Huyu ni mutahajiba, watoto wa kike wamevaa na mama yao wamevaa mahijabu yao ya kisheria, na watoto wakiwa wamevaa kanzu zao na vilemba vyao, hao wanaelekea katika musalla hii. Jambo la pendeza na la furahisha. Hata sibian, mpaka vitoto vyenye kubebwa vidogo vidogo vinabebwa, havielewi, sio mumayizun, havijielewi, havijui baina hilo na hili, vyabebwa hivyo tunakwenda navyo. Idharan li sha'airi alislam, hali ya kudhihirisha yale matukufu na alama ya Uislamu. Wa min ahli alilm man qala biwujubiha, hapo baadhi ya ahli alilm wanasema salatu al-Eid wajiba illa man ta'azzar, isipokuwa aliyepata al-udhru. Amma man la udhra la fahuwa wajibun alayhi au fahiya wajibun alayhi, ama ambaye hana udhuru ni wajibu juu yake, na hiyo na kauli ni aqrab ila as-sawab. La sita, baada as-salati wal khutba, baada ya sala na khutba, yadhbahu udhiyatan, Muislam atachinja kichinjwa chake biyadihi, kwa mkono wake. Karejea tena shekhe, kututilia nguvu, kachinje kwa mkono wako. Kwa mara hiyo kiniletea nakwambia kaa pale, apitisha hapo, watafumba macho sawa. In kana yuhsinu dhabha, ikiwa anafanya uzuri wa kuchinja. Wayakula minha, wayakulu minha, na atakula kutoka kwenye kichinjwa chake, pamoja na kwamba atagawa, lakini pia atakula. Na huu ugawaji hauna idadi au taratibu maalum kwamba lazima ugawe kilo ngapi kilo ngapi, vile wewe unahisi mwenyewe ni sawa. Vigao ni mitatu, ala khilafi baadhi ahli alilm juu ya huu mgao. Wapo waliosema migao mitatu. Fungu la kwanza ni fungu ambalo utakula siku ile wewe, fungu la pili ni la jamaa, fungu la tatu ni mafakiri. Na wapo waliosema fungu la kwanza ni lako, kadhalika na iddikhar, kwa kuweka hakiba yako. Fungu la pili ni kwa ajili ya fungu la kwanza la kwako, fungu la pili la kuweka hakiba, fungu la tatu kwa ajili ya kugawa, wanaingia maskini na jamaa. Utakavyogawa mafungu matatu, hailazimishi lazima yagawike sawa sawa. Waweza kama ni mnyama wako ana kilo 20 mathalan, ana kilo 20, ukasema wewe kilo 2 ndo naziweka mimi na hakiba yangu, kilo 18 hizi nazigawa. Hiyo ni lako wewe, ni maamuzi yako. Anagawa kilo 2, 18 ndo nakula mimi naziweka, hiyo ni la kwako. Na wale mwambie mroho si ni wa kwako. Naam. Wayakulu minha wayuhdi liaqaribi waljiran, na atatoa hidaya kwa jamaa wa karibu na majirani. Watasaddaq ala alfuqara, na atatoa sadaka kwa mafakiri. Wayajuzu iddikharu luhumi aladahi, na inajuzu kuweka hakiba nyama ya kichinjwa. Wa amma annahyu an iddikhar, ama katazo la kuweka hakiba. Wa an akli luhumi aladahi ba'da thalathin, na katazo la kula nyama ya kichinjwa baada ya siku tatu, fahuwa mansukhun ala qawli aljumhur, hilo limefutwa katika sheria kwa kauli ya jumhur. Yafaa kuweka hakiba yako na inafaa kula nyama ya udhiya hata baada ya siku tatu kupita. Wayara baadhi ahli alilm annahu ghairu mansukh, na wanaona baadhi ya ahli alilm kwamba halijafutwa.
Bal mata nazala bin nasi haja haruma ad-dikhar, bali vile ambavyo watu wanahitajia itaharamika kuweka akiba. Watu wanahitajia wape, kile jambo ni wasi, jambo ni wasi, kichinjwa ni cha kwako na maamuzi ni ya kwako. Ikiutekeleza ule utaratibu tu basi, umegawa, umewapa majirani, umewapa na kadha wa kadha, kisha kilichobakia tena wewe unaweka mwenyewe. Naam. Wala tajuzu alistihana bilhumi al-adahi, wala haijuzu kuifanyia alistihana, kuikibehi na kudharau nyama ya al-adahi, au ramyu ma yahtaju minha, au kurembea kile ambacho kinahitajia ila tandhifi bihajatin mashaqqatin tandhifihi, kile ambacho kinahitajia kusafishwa kwa haja au kwa tabu ya kusafishwa kwake, haipendezi wala haijuzu kukirembea, kisafishe hivyo hivyo. Bali min tamami shukri listifadati minha kulliha, bali utimilifu wa kushukuru hii neema ni kufaidika na nyama hii yote, au i'taiha, au kukitoa man yastafidu minha, kwa yule ambaye kitamfaidisha, walau kullifa dhalika juhda, hata kama italazimika juhudi ya kukisafisha na hivi. Sawa, kitoweo kipo kisafishwe, apewe mtu. Wewe usikirembee wala usikitupe, yani watu wale, sawa, watu wale. Hajazungumza bado, yani mzungumza watu wale kweli kweli. Ipo maelezo mbele, nafikiri kama ni kitabu hichi au bado kuna maelezo mbele, watu wale kweli kweli siku hiyo. Sawa. La ba'sa bitahni'ati bil Eid, hakuna ubaya kupongezana kwa Eid. Ikifika siku ya Eid watu wapongezane. Watajibu ziyaratu alwalidaini wal aqarib, na inawajibika kuwatembelea wazazi wawili na jamaa wa karibu. Wa ziyaratuhum tuqaddamu ala ziyarati alikhwan fillah, na kuwazuru jamaa wa karibu na ndugu wa karibu kunatangulizwa mwanzo kuliko ziara ya ndugu katika Uislamu, yani wasiokuwa jamaa. Mwanzo tembelewe jamaa. Kama unakaa mbali na baba na mama, siku ya Eid unaenda kuwatembelea. Kama unakaa nao sawa, kuna ndugu wa baba, ndugu wa mama, hawa wote wao ni jamaa zako na ndugu zako. Hawa una haki ya kwenda kuwatembelea na kwenda kuwasalimu siku ya Eid. Nashukuru watoto mnakwenda. Mtoto anazoea kwenda kupokea mkono wa Eid. Na wao uliojiliwa, si vibaya kuwapa watoto sehemu katika kile kitakachowafurahisha, bali wanawachuoni wanasema ni idkhalu surur, ni kuingiza furaha kwa watoto, mwache ubakhili. Mtoto kaja nampa keki, kwani kwa keki hakuna? Kwa keki ipo na mandazi kwa yapo, hajajia keki yeye. Yeye kajia hela. Sawa? Kajia hela 500 shilingi 1000 wape watoto, wala hupunguzi chochote, bali akifurahi yule mtoto wajiongezea baraka katika mali yako. لأن الواجب على المسلم أن يبدأ بمن حقهم, asema ni wajib juu ya Muislamu kuanza yule ambaye kuna haki kwa wao, akadu wasilatihim awjab, ambao haki yao watiliwa nguvu zaidi na kuwaunga ni wajib zaidi, ambao ni ndugu kuwaunga ni wajibu zaidi. Allahumma ati nufusana taqwaha, ewe Allah zipe nafsi zetu ucha Mungu wake. Wazakiha anta khairu man zakkaha, na zitakase wewe ni mbora zaidi wa kutakasa. Anta waliyuha wa maulaha, wewe Allah na msimamizi wake na nafsi hizo. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, ewe Allah fanya uzuri wa mwisho mambo yetu yote. Wa ajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah, na utuepushe na khazaya ya dunia na akhira. Waghfir lahumma lana wa liwalidina wa jami'il muslimin. Naam. Fadlu ayami at-tashriq, ubora wa masiku ya at-tashriq 11, 12, 13. قال عن نبيشة الهذلي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيام التشريق أيام أكل وشرب، وفي رواية وذكر لله، أخرجه مسلم. Siku za tashriq ni siku za kula na kunywa, na katika riwaya imekuja na kumtaja Allah. Ametoa hadithi ya Imam Muslim. Naam. الحديث دليل على فضل أيام التشريق. حديث دليل juu ya fadhila ya masiku ya التشريق. وهي اليوم الحادي عشر والثاني عشر والثالث عشر. Ni siku za 11, 12, 13 katika mwezi wa Dhulhijja.
Sumiyat bidhalika lianna an-nasa yusharriquna fiha luhum al-adahi wal-hadaya, walikuwa watu wakati huo wakianika ndani ya masiku hayo nyama za vichinjwa na alhadaya, vile vichinjwa vya hadi, ay yuqaddidunaha wa yunshirunaha litajiffa. Yuqaddidunaha min qaddada, qaddada al-lahma, yani ameanika nyama, ameikata kisha akaitandaza, akaianika. Wayunshiruna, wanazitandaza, litajiffa, ili zikauke. Hapakuwa na mafriji, kwa zinatiwa chumvi kwanza, sababu taqdidi luhum ni kwanza unaitia chumvi, sawa? Ile nyama unaitia chumvi, ukishaitia chumvi kisha inaanikwa ikauke, isiharibike. Nafikiri watu wa zamani wanafanya pia hivyo, samaki wanaotia chumvi na waanika, kadhalika nyama inatiwa chumvi inaanikwa. Hapakuwa na mafriji wakati. Sasa hivi mafriji si yapo, watia frijini tu, au sio? Unatoa, unachoma, unakula. Ndio kazi ya siku hizi. Si siku za kusomeshana darasa hizi, wala si za kuulizana maswali. Yaani ukinipigia simu siku hizi nakwambia tu nichukue nyama basi, usiniulize swali. Wa hiya min al-ayyam al-fadila wal mawasim al-'azima, nayo ni katika masiku bora na misimu iliyokuwa mitukufu. Wa hiya al-ayyam al-ma'dudat al-madhkuratu fi al-Qur'an, nayo ni masiku ambayo ni ma'dudat yenye kuhesabika, al-madhkura fi qawlihi ta'ala wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, namtajeni Allah katika masiku yenye kuhesabika. Wala khilafa fi dhalika kama naqalahu ghayru wahid, wala hakuna khilafu ya wanawachuoni kuhusu haya masiku ni haya ayamu tashrik kama ilivyonukuliwa na zaidi ya mtu mmoja. Waqad dalla hadha alhadith ala amrayn, hadithi hii yajumlisha mambo mawili. Al-awwal, jambo la kwanza, anna ayyam at-tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa idharin lilfarhi was-surur, ni masiku ya kula, kunywa na kudhihirisha furaha. Alfarhu was-surur, furaha yote maana mbili furaha, japokuwa tofautiana katika fiqh lugha. Watawsi'a ala al-ahli wal-awlad, na kuwapa wasaa familia na watoto, bima yahsulu lahum min tarwihi al-badan wa basti an-nafs, katika kile ambacho kitapatikanisha kutulia kwa kiwiliwili na kufunguka kwa nyoyo nafsi, mimma laysa bimahdhuri, lakini kwa jambo ambalo si lililoharamishwa, wala shaghil an ta'ati llah, wala jambo ambalo halitashughulisha kutoka kwenye taa ya Allah Ta'ala. Kukaa nyumbani na familia, sio na makazi mengi unafanya wewe siku ya Eid, kaa nyumbani na familia, mama watoto, watoto cheza nao, na ndevu zako ulizonazo tena kwambieni, yani haya maneno nakwambieni si kama labda nafanya masaa kweli haswa. Fukuzana na watoto wako, shindaneni na akatokea mwanzo, sababu watoto wanatakiwa furahi. Kaa kama ng'ombe, watu wakae juu yako, tena walia sababu huyo atembee, mtoto anafurahi na ahli yako yupo juu. Kwa wale wenye wake ambao sio wenye sana, sitakavunjika mgongo. Sawa. Alhasil, wajengee furaha kwa namna yoyote, lakini jitahidi usije ukafanya mambo ya haramu, kama mfano kuwasha mziki. Usiwashe mziki, sawa? Usiwashe mziki wala usimkaacha swala ya wajibu kwa sababu ya furaha yenu. Sisi alhamdulillah tunao siku yetu ya kucheza mpira, tunacheza mpira tunafurahi, ili kufurahishana baina yetu, si ndio? Wengine mpira hawajui, lakini mbali tu umelipiga lile duara laenda hilo basi, umechoka unakaa nje kwanza, kisha unaingia ndani tena, au unafukuzwa? Haufukuzwi, hakuna refa, hakuna offside, hakuna sheria yoyote. Mradi lile ikiingia kwenye lile goli ni goli, halijaingia hilo sio goli, na wala hakuna kuumizana wala hakuna kuchekana kama yule kenda hewa achekwe. Sisi tunafurahi kwa sababu tunajenga furaha tu basi. Nakumbuka zamani ilikuwa tukivuta kamba Amani pale, sisi tumekuwa tumeacha yale. Ilikuwa zamani pale tunakwenda Amani pale, maduati upande huu, tulabul ilmu upande huu, tutavutana kamba, huyu kavuta akadondoka, mnacheka mnafurahi. Mtu anacheza mpira na kanzu yake, atakapiga mpira adondoka, mnafurahi, si ndio?
Na nyumbani pia myafanye hayo. Hizo sura zilizokuwa zimekaa 11 kila kati siku ya furaha, siku ya Eid, hebu ziwekeni 0 siku 11. Haya maneno ninayosema nakwambieni kweli kweli, kwa sababu kuna watu wengine ni wakorofi. Yaani wakorofi kweli kweli kwa familia zao. Hebu kawatieni furaha siku hizi zaidi. Angalau siku hizi basi kuleni nao, kunyweni nao, weka domo lako la juisi nzuri, juisi ya ukwaju siku za kawaida, hizi siku za juisi za matunda. Weka matunda, juisi nzuri kwenye friji. Kila kati kiingia kipande cha nyama na juisi. Kileja kipande cha nyama juisi. Umeelewa? Ndio hivyo. Na mimi ukinialika idi hii kinipa keki sitaki. Ni nyama. Qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam yawm Arafa wa yawm an-nahri wa ayyam at-tashriq eiduna ahla al-islam. Siku ya Arafa, siku ya Nahr, siku ya Tashriq ni idi yetu enyi Waislamu. Wala mani'a min at-tawassu'i fi al-akli wash-shurb, tena hakuna zuio la kujiachia kwenye kula na kunywa. Shindaneni hasa kwenye kula. Unajua kwenye kula kumezuiwa sheria ya usile sana. Siku ya Idi hakuna zuio. Nafahamu? Hakuna zuio, tunashindana nani atakula sana mpaka pumzi za kutoka. Yaani ukiingiza kidole hivyo gusa nyama hii hapa, ipo kwenye koo hii hapa. Kula. Wala siyama al-lahm, haswa haswa nyama. Hakuna zuio kujifungua, kujiachia. Fungua turbo zote zile zifungue. Kula, kunywa, hasa nyama kula, kausha, choma, banika, kaanga, kila aina nyingine. Supu utashiba mapema. Supu utashiba mapema kwa sababu kuna maji maji. Wewe kausha, kaanga, choma, kadha wa kadha. Kama hujui namna ya kuchoma, njoo tukupe maelezo. Lianna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wasafaha bi annaha ayyam aklin wa shurb, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifia kwamba ni masiku ya kula na kunywa. Ma lam yasil dhalika ila haddi al-israf wa tabdhir, lakini tanabahi isifikie hadi ya israf na tabdhir, ukawa unatupa tena vyakula. Hapana, unakula sio kwa kutupa na kufanya israf. Anakula kidogo na tupa, anakula kidogo na tupa. Kula haswa mpaka umalize mfupa mweupe, tupa, chukua mwingine. Sawa? Na msiwekee vizingiti watoto. Nyama mwisho mbili, hapana, waachilie. Nafahamu bahili weka pembeni, utafanya siku nyingine. Au istihana, au kufanya istihana, kubeza bini'amillahi ta'ala. Nimekazia mkazo hapa. Al-amru thani, lakini jambo la pili msimkasahau, anna hadhihi al-ayyam ayyamu dhikrillahi lillahi ta'ala, ni masiku ya kumtaja Allah ta'ala. Wadhālika bitakbiri aqaba as-salawat, ni takbira mwisho wa sala, kila baada ya sala, fi kulli al-awqat wal ahwal as-salihah li dhikrillahi ta'ala. Kila baada ya sala tumesema tunafanya dhikri, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha mpaka mwisho. Kadhalika katika hali za kawaida, huku unakula huku unafanya dhikri, yafaa katika sheria. ومن ذلك ذكر الله تعالى على الأكل والشرب بتسمية الله في أوله. كذلك miongoni mwa dhikri ni wakati huu wa kula na kunywa kuleta bismillah. Bismillah ukaanza kula au ukaanza kunywa. Wa himdihi fi akhirih, na kumhimidi Allah mwishoni mwa kumaliza kula. Wa in kana hadha aman fi kulli waqtin lakinahu mutaakkad fiha, japokuwa jambo la kutaja kusoma dua wakati wa kuanza na kumaliza kila muda yatakikana, lakini siku hizi za Eid yatakikana zaidi ukumbuke dhikri ya kuanza kula na kumaliza kula. Fa'ala almuslim, juu ya muislam an yahdhar, ni kutahadhari, an yahdhira alghafla, kutahadhari na kughafilika an dhikri Allah ta'ala. Fayakunu, wakawa qad akhadha awwal alhadithi wa taraka akhira, akachukua hadithi mwanzo yaumu aklin wa shurb, akaacha mwisho wa dhikri lillah, huko akapaacha, akachukua mwanzo tu al-akli wa shurb kwa sababu kuna taladhudh ya nafsi, akachukua yote. Wa alayhi, na juu yake an yu'ammira hadhihi al-awqat, kujenga wakati huu al-fadila bitaa, katika taa, wa fi'li al-khair, na kufanya khairi, wala yudayyi'uha billahwi wal-la'ib, na asije akaupoteza kwa kufanya upuuzi na michezo, michezo ya batili. Sawa, michezo ya batili ambayo haifai katika sheria, lakini yale ambayo mnacheza na watoto wako yafaa katika sheria.
Kama alayhi kathirun minan nas fi zamanina hadha, kama vile walivyo wengi ya watu katika zama zetu hizi, minasahri, katika jambo la kukesha katika masala kuangalia matelevision au kucheza magemu, wala yudhayi'uha wa tafwiti as-salati al-mafruḍa, na kupoteza sala za faradhi an waqtiha, kutoka wakati wake, wakati lilwaqti, na kuua wakati. Anakaa anaangalia ma CD sababu sijui ma CD. Hapana, hatujaambiwa hivyo, tumeambiwa tutekeleze Eid kwa usahihi wake. Walisti'ana bi ni'ami llahi ala ma'asi, akatumia msaada wa neema za Allah kwenye kumwasi Allah. Chakula mabuzi yake hapo na kumuasi Allah, sasa kuna kuzini, Allah tuhifadhi, asitumie hivyo. Walukuf ala alati lahwi wat-tarb, akajilazimisha kubaki katika vile vitu vya lahu na al-tarb, miziki na mambo ya al-lahu, mambo magemu hayo. Kuna mtu anacheza PlayStation, sasa ya ghafilika piga PlayStation. Hapana, hayo mambo achana nayo. We kula na kunywa, yani kula kunywa, kula kunywa, mtaji Allah. Wa'lam annahu la yajuzu siyamu ayami at-tashriq mutlaqa, fahamu kwamba haijuzu kufunga siku hizi moja kwa moja. Usifunge, hakuna takwa ya kufunga siku hizi, la lilhaj wala lighairi, si kwa aliyekuwa haj wala kwa asiyekuwa haj, ala adhhari alaqwali, katika dhahiri ya kauli. Fala yasumu yawma alithnain wala alkhamis, asifunge mtu siku ya Jumatatu wala Alhamis. Kama idondokea Jumatatu siku ya Eid au ayamu tashriq, asifunge. Wala alkhamis idha kana minha, itakapokuwa ni miongoni mwa hizo ayamu tashriq. Wala thalitha ashar, wala siku ya 13 ile asijakafunga. Kwa nini? Idha kana yasumu ayama albid, anafunga siku za albid, masiku meupe. 13 ni siku nyeupe ile, asifunge. Ale anywe, amtaja Allah azza wa jalla. Wayustathna min dhalik, na panavuliwa kwa hukumu hiyo ya kufunga, man lam yajid alhadiya, yule ambaye hakupata kichinjwa kule Makka, aliyekuwa ni mutamatti au ameinuilia qiran, yani qarin au mutamatti, hakupata alhadiyu siku ya 10 hakupata kichinjwa, falahu siyamuha, yeye atazifunga hizi siku tatu, atafunga siku tatu kule na siku saba huku kwao. Lima warada an Ibn Umar wa Aisha radhiyallahu anhum qala lam yurakhas fi ayyam at-tashriq, hapa kuwekwa ruhusa kwa masiku ya tashriq an yusamna, kufungwa, illa liman lam yajid al-hadiya, isipokuwa kwa yule ambaye hakupata kichinjo cha al-hadiyu, ndio atafunga. Allahumma ij'al khayra a'malina akhiraha, ewe Allah jalia bora ya umri wetu kule mwishoni mwake. Wa khayra a'malina khawatimaha, najalia mwisho bora ya matendo yetu mwishoni mwake. Wa khayra ayyamina yawma nalqak, na bora ya masiku yetu ni siku tunakutana na wewe. Watawaffana wa anta radin anna, na tufishe Allah hali ya kuwa umeturidhia sisi. Waghfir lahumma lana wa liwalidina wa lijami'i muslimin. Naam, hii katika upande wa Dhulhijja tumeimaliza katika utaratibu huo. Tayari Eid tumeimaliza kwa utaratibu huo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe siku ya Eid hali ya kuwa tu wazima na afya zetu. Kadhalika turuzuku vichinjwa, tuchinje na atupe nafasi ya kufurahia siku yetu ya Eid. Haya, kuna ahadithu shahri llahi almuharram, hadithi zinazohusu mwezi wa Allah almuharram, ambao mwezi wa Muharram unafuatia baada ya Dhulhijja. Ikiwa leo tarehe ngapi Dhulhijja? Tarehe 4 Dhulhijja. Al-i'tibaru bimururi al-ayyam wal-a'wam. Hapa kuna masala muhimu sana ya kuzungumzwa kuhusiana na masala ya maisha kwa ujumla. Kuna kwenda kama alivyoeleza Sheikh hapa, tusikilize vizuri. Al-i'tibaru bimururi al-ayyam wal-a'wam, mazingatio ya mwendo wa mapito ya masiku na miaka. Masiku yanakwenda na miaka inakwenda. Qala ta'ala, nasema Allah ta'ala, inna fi khalqi as-samawati wal ardi, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, Wa ikhtilafi al-layli wan-nahar, na ule utofauti wa usiku na mchana, kuingia usiku kuingia mchana. La ayatin liulil albab, kuna alama na aya kwa wale wenye akili. Allahumma ja'alna minhum. Wa qala ta'ala, anasema Allah ta'ala, inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar, hakika katika kutofautiana usiku na mchana. Wama khalaqa Allahu fi samawati wal ardi, na katika yale au vile alivyoumba Allah kuumba mbingu na ardhi, la ayatin liqaumin yattaqun, kuna alama katika kwa wale wenye kumwogopa Allah na kumcha Allah. Waqala ta'ala, yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar, anabadilisha Allah kubadilisha mchana na usiku na mchana. Inna fi dhalika, hakika katika hilo la ubadilishaji, la ibratan, wallahi kuna mazingatio, liulil absar, kwa wale wenye uoni wa mazingatio. Qal fi hadhihi alayati alkarimati yukhbiru Allah ta'ala, katika aya hizi zilizokuwa tukufu anatoa habari Allah ta'ala anil ayati alkauniyya, juu ya alama za kilimwengu, addallati ala kamali ilmihi wa qudratihi, juu ya ukamilifu wa ilmu ya Allah na uwezo wa Allah tabaraka wa taala, wa tamami hikmatihi wa rahmatihi, na utimilifu wa hikma ya Allah na rahma zake. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo, ikhtilafu al-layli wan-nahar, mabadiliko ya usiku na mchana, napokuja usiku na kuingia mchana. Wadhalika bitaaqubihima, nayo ni kwa kule kufuatana kwake hivyo viwili, kikitoka hichi hakuna tarafi, inaingia hichi. Wakhtilafihima, na hayo yanakuwa katika kule kutofautiana, bituli walqasr, urefu na ufupi. Ahyana usiku unakuwa mrefu, ahyana mchana unakuwa mrefu. Walhar walbardi watawassut, joto, baridi na hali ya kati na kati. Mara nyingine usiku ni baridi, mchana ni joto, na kinyume chake. Na muda mwingine atawassut baina alhar walbard. Haya yote haya la ayatin liulil absar. Wama fi dhalika min almasalih alazima, na yale yaliyokuwemo katika hayo katika maslaha makubwa, likulli ma ala al-ardi, kwa kila kilicho juu ya ardhi kina maslahi yanapata. Kuna viumbe vinaishi zaidi nzuri kwenye baridi, kuna viumbe kwenye joto, kuna wengine tawassut, kuna wengine mchana ndo wanapata riziki zao, kuna wengine usiku wanatafuta riziki zao. Katika wanyama hao mathalan kina mabuku yale, usiku ndo wanatoka kutafuta riziki zao, lakini mchana huwaoni, sijui na mpopo na mfano wanyama kama hao. Wa kullu dhalika min ni'ami llahi ta'ala wa rahmatihi bi khalqihi, na hayo yote ni katika neema za Allah na rahma zake kwa viumbe. Alladhi la yudrikuhu illa ashabul uqul, ambayo hawezi kuyadiriki hayo au kulidiriki hilo isipokuwa wale wenye akili as-salima wal basairi an-nayyira, na wenye uoni wenye mwangaza wenye kuona. Alladhina, ambao yudirikuna hikmata Allah ta'ala, wanadiriki hikma za Allah ta'ala fi khalqi al-layli wan-nahari wash-shamsi wal-qamar, kwenye uumbaji wa Allah, kuumba usiku, mchana, jua na mwezi. Wanaangalia, wanajua haya, ma khalaqa Allahu abatha, Allah hakuumba kwa mchezo. Khalaqaha bihikmatin adhimatin sania. Wayudrikuna ma fi ta'aqubi ash-shuhuri wal a'wam, na wanadiriki kuyadiriki kuhusu ule uingiaji na inapofuatana miezi na miaka, watawali al-layali wal ayyam, na mfuatano wa usiku na mchana, yani misiku na michana, usiku unaingia kadha, michana mingi inabadilisha. Wallahu ta'ala ja'ala al-layla wan-nahara khazainan li'a'mal, Allah azza wa jalla amejalia usiku na mchana ni khazain, khazina za matendo, wa marahila lilajal, na ni marhala, martaba, daraja za kuelekea kifo. Idha dhahaba ahaduhuma khallafahu al-akhar, inapokuondoka kimoja humwacha nyuma chingine.
Liinhadhi himamil amilin, ili kuinua himma za watendaji, ila alkhairat, kunako khairi, watanshitihim, na kuwapa nashat na uchangamfu, ala taat, katika taa. Faman fatahu amalu al-layl istadrakahu bin-nahar, yule ambaye amekosa kutenda usiku atadiriki mchana, wenye akili. Waman fatahu bin-nahar istadrakahu bil-layl, yule ambaye amekosa kufanya mchana atafanya usiku. Qala ta'ala wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan, na yeye Allah ndiye ambaye amejalia usiku na mchana ni venye kufuatana, hichi kinakuja hichi, bisawadihi wa dhiyaihi, liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwa yule anataka kukumbuka na anataka kushukuru. Wayambaghi lilmu'min, na inapasa kwa mu'min, an ya'khudha al'ibra, kuchukua mazingatio, min mururi layali wal ayyam, katika uendaji wa hii ni usiku na mchana. Fa inna al-layla wan nahar, hakika ya usiku na mchana, yuballiyani kulla jadid, huvuta kila jipya, wayuqarribani kulla ba'id, na huleta karibu kila lililo mbali, wayutawiyani al-a'mar, na hukunja umri za watu, wayushayibani as-sighar, na huwatia katika uzee wale wadogo, wayufanniyani al-kibar, na huwamaliza watu wazima. Wa kullu yawmin yamurru bil insan, na kila siku inayopita kwa binadamu, fa innahu yub'iduhu min ad-dunya, hiyo inamweka mbali na dunia, wa yuqarribuhu min al-akhirah, na inamweka karibu na kuikaribia akhira. Kwa mazingatio ni makubwa sana, unapoingia inapozama jua uzingatie kwamba hiyo siku imekwenda. Sawa. Inapotomoza jua, jua unaingia siku, imeingia siku nayo inakwenda hiyo. Kullama dhahaba yawmu dhahaba ba'duk, kama qala al-Hasan al-Basri, kila siku moja ikienda basi fahamu kwamba sehemu mwili wako nayo imekwenda. Fasaid, aliyefanikiwa, wallahi na apa kwa Allah, man hasaba nafsa, ni mwenye kuihesabu nafsi yake, watafakkara fi inqidai umrihi, na akatafakari kunako kumaliza umri wake, wastafada min waqtihi, na akapata faida, akatafuta faida kutoka kwenye wakati wake, fima yanfa'uhu fi dinihi wa dunyani, katika kile ambacho kitamnufaisha katika dini yake na dunia yake. Waman ghafala an nafsihi tasarramat awqatuhu, na yule ambaye ameghafilika na nafsi yake akawa haihesabu, tasarramat awqatuhu, umekwisha wakati wake, yani umemalizika wakati wake. Wa adhuma fawatuhu, na imekuwa kukosa kwake ni kukubwa zaidi. Washtadda hasaratu, na imekuwa kubwa hasara yake. Na'udhu billahi min at-tafriq wat-taswif, tunamuomba Allah tuhifadhi kutokana na kuzembea na kusema at-taswif, nta at-taswif, maana qawluk sa'af'al kadha ghadan, sawfa af'al fi sanati al-qadim, sawfa at-taswif. Tendo jema lifanyie haraka, badiru bil a'mal. Wa nahnu fi hadhihi al-ayyam, na sisi katika masiku haya tumo ndani ya mwezi gani? Dhulhijja. Ni mwezi wangapi wa Kiislamu? Ndio mwisho 12. Tunamaliza mwaka 1446 inaisha hapa. Wa nahnu fi hadhihi al-ayyam, na sisi katika masiku haya nuwaddi'u 'aman madiyan shahida, tunauaga mwezi mwaka uliopita hali ya kushuhudia. Wanastakbilu 'aman muqbilan jadida, na tunaukaribisha mwaka unaofuatia mpya ambao ni Muharram. Tunaingia mwaka mwingine wa Kiislamu 1447. Alhasi, tunakaribia mwaka mwingine. Fa alaina an nuhasiba anfusana, juu yetu ni kuzihesabu nafsi zetu. Na miaka 27 mathalan, na mfano wake 45, 60, 70, umefanya nini huko nyuma? Hii nafsi yako imetanguliza nini kwa Allah tabaraka wa taala? Ihesabu nafsi yako. Ushakuwa mtu mzima, malakul maut Akija hapo, una nini cha kujivunia mbele ya Allah tabaraka wa taala? Mnakumbuka kitabu Almutanafisuna fi Ramadan, mwishoni mwa kitabu wale wanawachuoni na salaf waliokuwa wamejiandaa kwa ajili ya kiyama, anaambiwa mmoja wapo kwamba ikiwa unaambiwa malakul maut aje kutoa roho kesho, ufanyaje? Anasema sina la kufanya, sababu shajiandaa tayari. Sasa wewe tukikwambia itakuwaje? Huwezi kwamba malakul maut atakuja, sio? Lakini kwambie kwamba sheria ya Tanzania kutokana na kosa ulifanya wewe, Ijumaa tunakunyonga. Sawa? Wiki inakuwaje kwako wewe? Ngumu sana. Unaweza kufa Jumatano kabla ya Ijumaa. Sawa? Kabla ya Ijumaa ukafa kabisa, kwa sababu ya kile nafsi ilivyokuwa inataharak. Kwa kuna mengi tumezembea nayo. Ihesabu nafsi yako. Ihesabu nafsi yako. Kama tunahimizana jambo la kusoma, kufa katika njia hii kufa shahidi, umekufa mujahidi fi sabilillah. Khalis, akhlis niyatak, isafishe nafsi yako ili mujahidan fi sabilillah. Faman kana mufarritan fi shay'in min alwajibat, anasema Sheikh Allah hifadhi, ni yule ambaye alikuwa ni mwenye kuzembea katika chochote min alwajibat, katika mambo ya wajibu, fa alayhi an yatub, juu yake ni kutubia, wa yatadaraka ma fat, na adiriki yale aliyoyakosa, aliyodiriki yale ambayo ameyakosa. Kuna makosa mengi tumefanya, kuna tunayojuana, kuna ambayo hatujuani. Hebu acha hayo mambo tena, potezea mbali, anza kurasa mpya. Wa in kana dhaliman li nafsihi, na ikiwa ni mwenye kudhulumu nafsi yake, birtikabi ma naha Allahu wa rasuluhu an, ameyafanya yale ambayo Allah ameyakataza na mtume wake, fa alayhi an yaqla'a qabla hululi al-ajal, juu yake ni kujingoa hapo kabla ya kuja ajali, kuja mauti yake. Wa man manna Allahu alayhi bilistiqama, na yule ambaye ameneemeshwa na Allah yupo kwenye istiqama, yani yupo katika mwaka huu anamalizia, yupo kwenye istiqama, falyahmadillah, amhimidi Allah ala dhalik, waliyasala, na muombe Allah athabata ila almamat, amthibitishe hapo mpaka kufa kwake. Sababu kuna watu wanabadilika mwishoni mwa maisha yao, katika taa wanatoka, katika maasi wanaingia. Sallallahu alafia wassalama. Hii ni hatari kubwa sana. Idiriki nafsi yako kabla Allah hajaidiriki. Hapa kuna mambo ya kujifunza na kuzilea nafsi zetu, yani jichunge sana katika hilo. Tumalize kidogo hapa. Walaysat hadhihi almuhasaba maqsuratun ala hadhihi alayam, na kuhesabu nafsi yako hivi, uhesabu hivi sio tu kumewekwa kwenye masiku haya tu, bali hiya matlubatun, bali hili latakikana kullu waqtin wa anin, kila wakati, kila zama. Faman lazama muhasabata an-nafsi istaqamat ahwaluhu, yule ambaye amelazimiana na kuihesabu nafsi yake hunyooka na kuwa na istiqama hali yake. Wasaluhat a'maluhu, na huwa mazuri na kutengenea matendo yake. Waman ghafala an dhalika sa'at ahwaluhu wa fasadat a'maluhu, na yule ambaye ameghafilika na hilo huwa mbaya hali yake na huharibika matendo yake. Naam. Wamimma yusifu alayhi anna kathiran minan nas, na katika mambo ambayo yanasikitisha kwamba wengi ya watu idha bada al-aam, unapoanza mwaka, yaiddu nafsahu biljiddi walazima as-sadiqa liislahi halihi, kuiandaa nafsi yake kwa jiddi na kwa azimia, azma ya kweli kutengeneza hali yake. Thumma yamdi alayhi al-yawm ba'da al-ayyam wash-shahru ba'da ash-shuhur, kisha panapita kwake masiku baada ya masiku, mwezi baada ya miezi, wayanqadhi al-aam, na unamalizika mwaka, wa haluhu lam yataghayyar, na hali yake haijabadilika. Falam yazdad min alkhairat wa lam yatub min as-sayyi'at, hajazidisha katika khairi wala hajatubia katika makosa. Wa hadhihi alamatu alkhayba wal khusran, hii ni alama ya kula hasara na kurejea patupu, kurejea patupu na kula hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bali azimia kweli kweli, kama mwaka huu naamua nisome lillahi taala, nipate ilmu, nihifadhi Qur'an, kisha pambana na azma yako.
Usizembee wala usirejeshwe nyuma. Kuwa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanashindana kwamba mafanikio ni kuwa na mali nyingi, kwa mwaka huu nimepata mali kadha kadha kadha. Wewe usishindane na hilo, shindana nao katika taa ya Allah, sababu ndiko tulikuambiwa falyatanafasi almutanafisun. Hatujaambiwa katika mali, kajenga nyumba mbili tatu, achana naye. Wewe pambana kujenga akhira, sawa, wala usimwangalie mtu mwingine. Maana kuna watu labda anatokezea, ushapata mimi habari, kuna watu wameachana mtu na mkewe, wanashindana kwenye mafanikio yao. Shindana kwenye mafanikio ya dunia, mafanikio ya akhira ndiyo bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ahil alaina hadha al'am bil-'izzi wan-nasri wal-barakat. Ewe Allah, tuingize sisi katika mwaka huu kwa izz, utukufu na nusra na baraka. Wa'inna fihi ala at-ta'at, na tusaidie sisi katika taa. Waj'al khaira a'malina khawatima, najalia mwisho bora matendo yetu mwisho wake. Wa khaira a'malina akhiraha, na bora ya umri wetu mwisho wake. Wa khaira ayyamina yawma nalqak, na bora ya masiku tunakutana na wewe. Allahumma a'izz almuslimina bi ta'atik, ewe Allah tia nguvu waislamu kwa taa yako. Wala tudhilluhum bima'siyatik, wala usiwadhalilishe kwa maasiya yako. Waghfir lahum lana wa lidina wa jami'il muslimin. Alhathu ala qisari al-amal fi dunya, kuhimizwa kuna kwa kupunguza matumaini duniani. Matumaini, al-amal, kujipa matumaini duniani. Tupunguze hili jambo la kujipa matumaini, pamoja na kwamba watu wengi wana matumaini makubwa sana duniani. Mtu anawaza baada ya miaka kadhaa. Punguza hayo matumaini na kujipa amal, matarajio kwamba mbeleni nitafanya hivi. Punguza hayo mambo. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, anapokea hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibayya, alishika Mtume sallallahu alaihi wasallam mabega yangu, faqala, kanambia, kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabili, au mpita njia. Hii hadithi nishakuisomesha nikasema neno au hapa sio haifirishi khiyari, ikhtiyari, kuchagua ima wewe mgeni au mpita njia, bali yafirisha bali, neno bali au bimaana bali, kwa maana intiqal min hal ila hal. Kaannaka gharib, kuwa kama mgeni, bali usiwe kama mgeni, kuwa kama mpita njia. Sababu mgeni anaweza kukaa siku 10 au mwezi mzima, lakini mpita njia hakai zaidi ya haja ya kujizuia na jua, kisha kaendelea na safari. Kwa hiyo abiru sabil ashaddu min gharib, sawa. Wakana Ibn Umar, na alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul, idha amsayta, unapoingiliwa wewe na jioni, fala tantadhiri as-sabah, usisubiri asubuhi. Jua tu kwamba usiku huu unaweza mimi nikaelekea kwa Allah azza wa jalla, atakana nifanye tauba usiku huu. Wa idha asbahta fala tantadhiri al-masaa, unapoingiliwa na asubuhi usisubiri jioni, sababu inawezekana asubuhi hiyo hiyo ukafariki kabla ya jioni. Wa khudh min sihhatika limaradhik, chukua matendo mema kutoka wakati wa siha yako ili iwe manfaa wakati wa maradhi yako. Wa min hayatika limautik, yani chukua katika uhai wako matendo mema kwa ajili ya mauti yako. Akhrajahu al-Bukhari, amepokea Imamu al-Bukhari rahimahullah. Naam. Alhadithu dalilun ala wujubi ightinami al-awqat. Hadithi hii inajulisha juu ya wajibu wa kutumia vyema wakati, yaonesha juu ya wajibu wa kutumia vyema wakati. Wa fihi alhathu, na katika hii hadithi kuna kuhimizwa, katika hadithi hii ala qisari al-amal, juu ya kufupisha matarajio. Usijipe matarajio makubwa sana katika hii dunia. Wa taqdimi At-tauba, na kuna kuhimizwa kutanguliza tauba, walistidadi lilmaut, na kujiandaa kwa ajili ya mauti. Wa hadha alhadith, na hadithi hii tulionayo, min ablaghi alkalami fi at-tadhkiri bil akhirah, ni katika maneno yaliyofika mbali zaidi kwenye kukumbusha akhira, wa adami lightirari bidunya, na kuacha kudanganyika na hii dunia tulionayo. Wadhālika anna ad-dunya faniya, na kulifahamu hilo kwamba hii dunia ni yenye kumalizika. Mahma tala umru al-insan fiha, vyovyote atakavyokuwa kurefuka kwa umri wa binadamu ndani ya dunia hii, lazima atakufa, hata una miaka 100, 200, 300, lakini mwisho wa siku yote atakufa tu basi, hakuna namna nyingine. Fahiya daru mamar la dara maqar, hii ni nyumba ya mapito, sio nyumba ya kukaa. Wa kullu nafsin dha'iqatul maut, na kila nafsi itaonja umauti, yani kila nafsi itakufa, hakuna nafsi ambayo haitakufa. Wa hadhihi haqiqatun mushahada, na hii ndio hakika yenye kushuhudiliwa. Naraha kulla yawmin wa layla, tunaona kila siku majeneza yanapitishwa, magari yanakwenda kuliko, tunayaona kwa macho yetu usiku na mchana. Wanuhisu biha kulla sa'atin wa lahdha, na tunalihisi hilo kila saa na kila kipindi cha wakati. Wa idha kana al-insanu la yadri mata yantahi ajaluhu wa yatihi al-maut, takapokuwa mtu hajui wakati gani patamalizika wakati muda wake na patakuja mauti, fa alayhi an yasta'idda lirrahil, ni juu yake kujiandaa kwa ajili ya arrahil. Wa an yakuna abira sabil, na yeye awe huyo ni mpita njia. Fala yarkanu ila dunya, asitulie duniani. Wala yataallaqu biha, wala asijifungamanishe na dunia hii, asijifungamanishe na dunia hii. Wala yattakhidhuha watanan wala tuhdithuhu nafsuhu bilbaqa'i fiha, wala asifanya kwamba ndiyo makazi, wala isimhadithie nafsi yake kwamba atabakia hapa. Namaliza chuo, degree nikimaliza naingia kazini, nafanya kazi, najenga nyumba, baada ya kujenga nyumba naoa wake wawili watatu, najenga nyumba nyingine, kadha wa kadha, ajiwekea malengo tele. Kisha baada ya siku graduation anakufa. Si faida, hamna kitu yani, hamna chochote. Soma dunia yako, lakini wakati huo huo iandae akhira yako, iandae akhira yako. Na wazee ambao watoto wenu mnawarakis katika dunia na mkaisahau akhira, watakuja kuwadai yaumul qiyama haki zao, watawadai. Wa innal walida, na hakika mzee, yusal qabla alwalad, ataulizwa kabla mtoto wake kuulizwa siku ya Kiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Fala yataallaqu minha, asijifunge na dunia, illa bima yataallaqu bihi algharib, isipokuwa ajifunge kwa kiwango cha mgeni, fi ghairi watanihi, mgeni ambaye yupo katika mji si wake, alladhi sayufariquhu mahma takun rahatuhu wa hana'uhu, katika mji ambao yeye atauhama tu na atafarikiana nao vyovyote atakavyokuwa akipata raha na furaha pale, lakini ataondoka, si mji wake. Wa an yakuna fiha, na awe ndani ya hiyo dunia, kalmusafiri alladhi yaktafi fi safarihi bilqalil, kama msafiri ambaye ametosheka na safari yake kwa kichache, alladhi yusaiduhu ala bulughi ghayatihi, kile kitakachomsaidia kufikia malengo yake, wa tahqiqi maqsadi, na kuthibitisha makusudio yake. Kwa chukua, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nasib katika dunia, ukafanya kazi ukapata fedha, hela mbili tatu, ukala na familia, nasib katika dunia, lakini muda wako mwingi utumie katika akhira, hilo ambalo litakikana. Walaqad adraka as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Umar maw'izata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idrakan ilmiyan wa amaliyan. Kwa hakika sahaba jalil Abdullah ibn Umar aliyadiriki mauidha haya na kuyafahamu vilivyo kwa ilmu na amali. Ndio maana wa akhadha minhu hadhihi alwasaya althalath alazima, akachukua nyasia hizi tatu.
Alula, wa kwanza akasema hivi: idha amsayta fala tantadhir as-sabah, unapoingiliwa na jioni usisubiri asubuhi ukasema nimefanya dhambi fulani nitafanya tauba alfajiri au asubuhi. La, la tantadhir, usisubiri, bali bifaur, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tubu haraka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa idha asbahta fala tantadhir almasa, unapoingiliwa na asubuhi usisubiri jioni. Alhasi, fanya fahsu liyawmi, uchunguzi wa siku, jiangalie kutoka asubuhi mpaka kuingiliwa na magharibi, umefanya nini kinachomuudhi Allah tabaraka wa taala, kuanzia wewe mwenyewe na yaliyokuzunguka yote, kuhusu familia yako, jamii yako kwa ujumla, kwenye kufupilizika katika taa na mengineyo yote. Wa maana dhalika hathu almu'min ala qisri al-amal fi hadhihi alhaya, kuhimizwa muumini juu ya kuweka yale matarajio mafupi, kwamba tunaishi tunakufa, usijiwekee matarajio marefu. Wa annahu yanbaghi lahu idha amsa alla yantadhira as-sabah, yampasa yeye muislamu anapoingiliwa na jioni asisubiri asubuhi. Wa idha asbaha alla yantadhira al-masa, na anapoingiliwa na asubuhi asisubiri jioni, bali yadhunnu anna ajalahu mudrikahu qabla dhalik, kwamba adhani kwamba ajali yake itamdiriki yeye kabla ya huo muda ambao yeye utakuja jioni, kama muda wote kutoka sasa hivi ninakufa. Na hilo jambo lililo la sawa, mtu anakufa muda wote. Alwasiyatu thaniya, wa khudh min sihhatika limaradik, wal ma'na annahu yanbaghi lilmu'min an yaghtanima awqat as-sihha wa salama albadan min al'ilal, yampasa muumini kutumia vyema wakati wa afya na salama ya kiwiliwili kutokana na maradhi. Wadhalika bifi'li alkhairi walikthari min at-ta'at, nalo ni kufanya khairi na kukithirisha katika taa, kabla an yahula bainahu wa baina as-saqam, kabla hapajapatikana kizuizi baina yake na baina ya maradhi. As-saqam au as-suqum, ameeleza mbele as-saqam bil fathi tul al-marad, maradhi muda mrefu, wa yajuzu as-suqum bid-dhamm, as-suqum bil-misbah al-misbah al-munir. Alhasil maradhi, fayujizu an as-siyam wal-qiyam wa sa'ir al-a'mal, akashindwa kufunga, kusali na baki ya matendo. Idha tarahu maradun au illatun au kibar, akipatwa yeye na maradhi au illa yoyote au uzee tu uzima. Anza leo, sema mimi nitaanza kusali qiyamul layl, nitaanza qiyamul layl, nitaanza. Najua leo pirika za mchana, nitaanza qiyamul layl. Anza leo, usisubiri kesho, anza leo. Na mimi nakufahamisheni kitu, ukijua na wewe hujawahi hata siku moja, basi walau anza kudumisha hii witri baada ya sala isha, idumishe hii walau rakaa moja, idumishe tu ndio miezi miwili, ujipa nafasi ya kuweza kusali qiyamul layl. Sababu kuna mtu hajawahi kusali witri zaidi ya Ramadhani, huyu amcha Allah sana. Yani mtu huyu ana matatizo. Yani huyu ambaye haswali, kama wewe unajijua, mimi nazungumza kama unajua nafsi yake, kama wewe huswali witri una matatizo. Unanifahamu? Matatizo yako ni ya akili, na kila mmoja ajifahamu nafsi yake. Rakaa moja basi, rakaa ni moja ya witri, huiswali rakaa moja tu. Tuna matatizo wallahi la. Tukufanyia ruqya siku 21 tena mutawali. Jitahidini katika hayo, usiseme kesho, anza leo. Kama ulikuwa uswali, anza leo. Na kama labda unahisi uzito, swali hapa msikitini dakika moja, iswali. Walwasiyatu thalitha, wa min hayatika limautik, wal maana annahu yanbaghi lilmu'min an yaghtanima zaman alhayat, yampasa muumini kutumia vyema muda wa uhai, wa saati al-umri bitaqdimi zad, na hizi saa za umri wake kwa kutanguliza azad, masrufu, kile kitakachomsaidia akhira. Wala yufarrit hatta yudrikahu al-maut, Wala asizembee mpaka akadirikiwa na mauti. Wayahulu bainahu baina al-a'mali as-salihah, ikawa ni kizuizi baina yake na baina ya matendo mema. Waqad warada an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, na kwa hakika pamekuja hadithi kutoka kwa sahaba Ibn Abbas radiyallahu anhuma anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili hawakuzitendea haki wengi ya watu, as-sihhatu wal faragh, siha na faragh, afya na muda uliopewa. Afya yako ni jambo adhimu kwako, litumie vyema kwenye taa. Kadhalika faragha, kabla hujashughulishwa. Kuna muda unashughulishwa, ukipata faragha fanya ibada kwa wingi. Ukishughulishwa, ule muda wa faragha ulichukua matendo mengi atakayofidia ule muda ambao umeshughulishwa. Kuna watu washaoa wake wawili watatu, wanaona zile shughuli za kushughulishwa. Na kuna wengine vijana hawajaoa ni barabara, lakini wavivu wa kuswali hiyo qiyamul layl, wavivu mno, hawajashughulishwa. Bali kijana hata hajaoa, wallahi anashindwa kumaliza juzu mbili kwa siku, anashindwa kumaliza juzu mbili, hajaoa, ni barabara tu basi, wala hadaiwi kula kwao, anaenda afungua kao juu ya meza anakula basi. Juzu mbili kwa siku pia za mshinda, apapatua kweli kweli, kachukua pili zake tatu nne, utaabani atoa jasho. Sasa walioa wake watatu wanne na wanamaliza juzuu zaidi ya hizo. Tumia faragha yako vyema sana, na hiyo neema ya Allah azza wa jalla. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Falwajibu alaina wa nahnu nastaqbil 'aman jadida, wajibu ulio juu yetu na hali ya kuwa sisi tuna ukabili mwaka mpya, an naghtanima al-awqat, kutumia vyema nyakati zetu. Acha mambo ya TikTok sijui Instagram sijui, basi kana umuhimu wake ya mambo yote. Yaani una TikTok, una Instagram, una Facebook, una WhatsApp, una Twitter, una nini. Mwisho utapata ukimwi, hebu acha. Mambo yote ya nini sasa? Wanubadira bil a'mali salihah, na tukimbilie kwenye matendo mema, kabla an yuhala bainana bainaha, kabla ya kuzuiliwa baina yetu na baina yao. Imma bishughulin au maradhin au mautin, imma kwa shughuli au maradhi au mauti. Allahumma ayqidhna litadaruki baqaya al-a'mal, ewe Allah tuzindue ili kudiriki baki ya umri wetu. Wafiqna litazawud min alkhairi walistikthar, na tuwafikishe kuchukua matendo mema ya khairi na kukithirisha. Allahumma ayqidh qulubana min raqadati al-amal, ewe Allah zindua nyoyo zetu kutokana na usingizi wa matarajio. Wadhakirna qarba ar-rahili wa dunuwa al-ajal, tukumbushe ukaribu wa safari na ukaribu wa mauti. Wathabbit qulubana ala al-iman, thibitisha nyoyo zetu katika iman. Wafiqna li salihi al-a'mal, na tuwafikishe kuhusu kwenye matendo mema. Waghfir lahumma lana wa liwalidina wa lijami'i muslimin. Kesho inshallah tutamaliza risala hii biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa kesho kabla ya kuanza risala, mimi nitakuja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo wengi ya watu tunayo. Na hiyo hadithi ili unifahamu lazima nichukue ubao nichore. Sawa? Kwa kesho wanaweka hii, nitawataka waweke ubao hapa, kisha nisome hadithi huku nikichora vile Mtume sallam alivyochora. Mtume aliwachorea masahaba radiyallahu anhum, akawaonyesha huu hai wote ulivyo, akautengenezea picha fulani. Kisha katika hiyo picha wewe utajiangalia uko katika mstari gani, wala usituhadithie, bakia na nafsi yako, utatoka nalo mwenyewe huyo tena nyumbani mwako, kwamba mstari wangu ulikuwa ni ule pale. Sallallahu at-tawfiqa was-sadad wa yahfadhana min kulli sharrin. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.